Ripoti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema milipuko miwili imetokea na milio ya risasi kurindima baada ya kuisha kwa mkutano ulioandaliwa na waasi wa M23 huko mashariki mwa DRC. Kiongozi wa M23 Corneille Nangaa alikuwa akihutubia umati wa maelfu ya watu katika mji wa Bukavu ambao kundi hilo limeuteka hivi karibuni kutoka kwa jeshi la Kongo. Video zinaonyesha hali ya mtafaruku huku miili kadhaa ikionekana mtaani hapo baada ya umati wa watu kutawanyika kwa hofu. M23 wamefanikiwa kukamata miji mikubwa huko mashariki mwa Kongo katika wiki za hivi karibuni. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na jumuiya za Afrika Mashariki na Kusini zimewataka M23 kusitisha mapigano na kujiondoa katika maeneo inayoshikilia. Wajumbe wa majadiliano kutoka Urusi na Marekani wamekuwepo jijini Istanbul, Uturuki, wakijaribu kurejea uhusiano wa kidiplomasia kati ya hizo nchi mbili. Majadiliano haya yanafanyika baada ya Rais Donald Trump kurejea madarakani. Wiki moja iliyopita, wanadiplomasia wakuu wa Urusi na Marekani walikubaliana kuanza mazungumzo ya kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine pasipo kuhusisha Kiev. Akihutubia mkutano wa shirika la usalama la Urusi FSB huko Moscow, Rais Vladimir alisema mazungumzo hayo ni hatua chanya. Hata hivyo, Putin alidai kuwa serikali nyingi za Magharibi na wanasiasa wengi wa tabaka la juu wa nchini Marekani wanafanya jitihada kukwamisha mazungumzo hayo.
Понимаем, что не всех устраивает возобновление российско-американских контактов.
Tunafahamu kwamba si kila mtu anafurahishwa kwa kurejea kwa mawasiliano kati ya Urusi na Marekani.
Часть западных элит по-прежнему настроена на сохранение нестабильности в мире.
Baadhi ya wasomi wa Magharibi bado wana nia ya kudumisha hali ya sintofahamu ulimwenguni, na vikundi hivi vitajaribu kuvuruga au kuhujumu mazungumzo yaliyoanza.
И эти силы будут пытаться сорвать или скомпрометировать начавшийся диалог. Мы это с вами видим. Нам нужно это учитывать и использовать все возможности дипломатии и специальных служб для срыва подобных попыток.
Tumeona hili, tunapaswa kulizingatia na kutumia kila linalowezekana katika diplomasia na mbinu zingine za kiusalama ili kuzuia jitihada kama hizi.
Все возможности дипломатии и специальных служб для срыва подобных попыток.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed yuko nchini Somalia kwa mazungumzo na Rais Hassan Sheikh Mohamud. Safari hii inaonekana kuwa ni ishara nyingine ya kuimarika kwa uhusiano baada ya miezi kadhaa ya mvutano. Jaribio la Ethiopia, nchi isiyo na bandari, la kuanzisha kituo cha bahari katika eneo linalojitenga la Somaliland lilisababisha mvutano na kuzua hofu ya mgogoro mpana wa kikanda. Wakazi wa Mogadishu wanasema mashambulizi ya mizinga yalitokea katika maeneo karibu na uwanja wa ndege muda mfupi tu baada ya viongozi hao wawili kuondoka kuelekea ikulu ya rais. Haikufahamika mara moja ikiwa mashambulizi hayo yalihusiana na kuwasili kwa Bwana Abiy. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema angependa kuzungumza na Marekani ili kutatua mgogoro uliopo baina ya nchi hizo mbili. Veronica Mapunda ana taarifa zaidi.
Rais wa Marekani aliikosoa Afrika Kusini kwa msimamo wake kuhusu mageuzi ya ardhi na hatua ya Afrika Kusini kuwasilisha kesi katika Mahakama ya Haki ya Kimataifa ikiituhumu Israeli kwa kutekeleza mauaji ya kimbari huko Gaza. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Johannesburg, Bwana Ramaphosa alisema anataka kurekebisha mahusiano na kujenga uhusiano mzuri na Rais Trump. Afrika Kusini haitegemei sana msaada wa kifedha kutoka Marekani, lakini kukatwa kwa msaada huo kumesababisha upungufu wa fedha kwa programu zake za HIV.
Na wanaume wawili nchini Indonesia wamecharazwa viboko hadharani katika jimbo la Aceh kwa kushutumiwa kuwa na uhusiano wa jinsia moja. Wanafunzi hao wa chuo kikuu wenye umri wa miaka 18 na 24 walichapwa viboko na polisi wa kidini mbele ya umati uliojumuisha familia zao. Mmoja alipigwa viboko 82 huku mwenzake alichapwa viboko 77. Mapenzi ya jinsia moja ni halali katika sehemu nyingi za Indonesia, lakini sio katika jimbo la kihafidhina la Aceh ambako kuna sheria kali za Kiislamu. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamelaani adhabu hiyo ya viboko. Hii ni BBC.
Naam, kulia kwangu hapa studioni katika studio zetu mjini Dar es Salaam, huyu ni mwenzangu Samia Wami amekusomea taarifa habari za ulimwengu. Unasikiliza matangazo haya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika mbalimbali. Nchini Tanzania tusikilize kupitia Bomba FM, CGFM na Classic FM. Nchini Kenya ni Count FM na Gulf Radio. Uganda Radio Kitara na Radio Lira. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Internet katika BBC.
Swahili.com. Msikilizaji, matangazo haya pia unaweza ukayasikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Karibu tena jioni hii, uko nami Skola Kisanga nikiwa studio zetu mjini Dar es Salaam na mwenzangu Nairobi Sarafina Robi kwa vina. Karibu tuanze kazi.
Asante, asante Skola. Na msikilizaji, tukianza ni kuwa kumekuwa na ripoti za milipuko na milio ya risasi katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu kadhaa wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Kundi la M23 limeteka maeneo kadhaa katika wiki za hivi karibuni. Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na waasi kuondoka katika maeneo wanayoyadhibiti hivi sasa. Leonard Mobali na taarifa zaidi.
Katika shambulizi hilo la risasi na mabomu yaliyozuka baada ya mkutano wa hadhara wa waasi wa M23 hii leo mjini Bukavu, inaelezwa kusababisha vifo vya watu kadhaa. Kiongozi wa waasi hao wa M23 Corneille Nangaa alikuwa amemaliza mkutano wake mara shambulizi hilo lilipotokea.
Mitingi yetu inaisha, Mungu anasaidia, tulianza kwa usalama, lakini dakika chache hivi tunasikia tu mlipuko, hatujui ni mlipuko ya nini, inavuruga mitingi ya mkuu wa Corneille Nangaa. Hatujue chanzo kabisa inatokea wapi. Mkuu alianzisha mitingi yake kwa amani na usalama, lakini hatujue kwenye chanzo ya mauaji inatokea kabisa.
Maelfu ya watu waliokuwa katika eneo hilo la mkutano la Bukavu katika viunga vya Uhuru kumsikiliza kiongozi huyo Corneille Nangaa ambaye ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu kundi hilo liuchukue mji huo. Baadhi ya mashuhuda wameelezea upande ambao mashambulizi hayo yalitokea.
Tulikuwa tu pale tunastuka tu, tuko katikati, tunaona kitu moja inatoka kule yulu yulu, ndio ilitokea na pika pale, tulikuwa pale watu kama tano pale wanakufa pale siri plus, lakini hatukujua kama ni nani ndio mwenye anapiga ile bombe. Bombe ndio ilitoka kule yulu wanaisukuma pale hivi, hatukujua ni nani mwenye anaisukuma. Tulikuwa pale shie wote, lakini tunashangala kuona tunaona bombe natoka kule yulu inaangukia pale katikati yetu. Ndio tuliona bombe kule inatoka kule yulu inapiga pale vile. Kwanza mimi Derezman nilikuwa na Mungu pale, nilikuwa nasimama pale, sio kama roho gani ndio aliniambia nizogee. Mkuzogea yangu pembeni ndio nikaona bombe inatoka kule yulu inapiga pale. Jina lako nani? Jina langu Espoir. Espoir Mushagalusa.
Picha za video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha miili kadhaa ikiondolewa barabarani na wafanyakazi wa dharura, japo kuwa bado haijawekwa wazi kwamba ni nani hasa waliotekeleza shambulizi hilo. Mji huo wa Bukavu upo chini ya M23 kwa takriban wiki mbili sasa tangu waasi hao walipoutwaa mji huo kutoka mikononi mwa serikali ya DRC. Bukavu unatajwa kuwa ni moja kati ya miji miwili muhimu zaidi kwa kundi la M23. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Nchi za Afrika AU wametoa wito wa kutaka kusitishwa kwa mapigano yanayoendelea nchini DRC. Hata hivyo, waasi hao wameelezea nia yao ya kuuteka mji mwingine wa Uvira, huku jitihada za kuwazuia zikiendelea kwa ushirikiano wa majeshi ya Burundi, Wazalendo na jeshi la serikali la FARDC. Mji wa Lubero ulikuwa kwenye tishio la kundi hilo jimboni Kivu Kaskazini, ambako kwa sasa shughuli za kawaida zimerejea kama wanavyoeleza baadhi ya raia na kile walichokipitia.
Basoda walikuya Lubero mara moja wakapiga masasi, njo basi tukastuka, njo kustuka tunakimbia na mambuzi na ziko pale kunyumba.
Hao watu justice napenda kabisa iwatie kumahakama, wajue kazi yabo bila kukuwa na tesa tesa vile population, kuharibisha haribisha population, kubeba vitu. Basi inaomba justice kabisa ifanye kazi yake.
Basi tunashukuru askari wetu wametusaidia kubana wale babandi wenye wamebeba vitu kwetu, kumwe wale watu wenye walibeba vitu kulingana na sheria ya kiserikali.
Mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2024, wanajeshi wapatao 17 wa jeshi la serikali la FARDC walihukumiwa kifo baada ya kukutwa na hatia ya mashtaka ikiwa ni pamoja na kuwakimbia maadui, ukiukaji wa amri, Kutoroka, kusambaza risasi na wizi. Lakini kwa sasa M23 wanakabiliwa na vikosi mbalimbali vya muungano wa majeshi yanayoshirikiana na jeshi la serikali ili kuwazuia. Leonard Mubali, BBC.
Nam, asante Leonard Mubali. Tusalie katika hayo ambayo yanaendelea katika mzozo huo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Rwanda inasema uamuzi wa Uingereza kusitisha baadhi ya misaada kutokana na kuhusika katika vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hautaathiri sera zake. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda, madai ambayo mara zote Rwanda imekuwa ikikanusha, wameteka miji miwili mashariki mwa DRC katika wiki za hivi karibuni. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Yves Bucyana ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na BBC, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe alilaani uamuzi huo wa Uingereza. Alisema vikwazo hivyo havina uhalali na vitazuia juhudi za kuleta amani katika eneo la mashariki ya Kongo.
This decision of punitive measures against Rwanda over the crisis in Eastern DRC is
Uamuzi huu wa hatua ya adhabu dhidi ya Rwanda juu ya mgogoro mashariki mwa DRC ni wa kusikitisha, na hili linaonyesha kabisa kwamba serikali ya Uingereza imechukua upande kuunga mkono serikali ya DRC, na tunajutia hilo, na tunajua kwamba uamuzi huu hautasaidia serikali ya DRC wala mchakato wa amani, na hata tunaamini kwamba utadhoofisha michakato inayoongozwa na Waafrika ambayo inafanyika.
that shows first and foremost that the British government is taking sides supporting the DRC government. And we regret that. And we know that this decision will help neither the DRC government nor the peace process. And we even believe that it will undermine the African-led processes that are on the ground.
Uingereza ni miongoni mwa nchi zinazoipa serikali ya Rwanda msaada mkubwa zaidi wa maendeleo, ikisema kuwa tayari imeipa Rwanda zaidi ya pauni bilioni 1 katika kipindi cha miaka 25 iliyopita. Uingereza inasema inatiwa wasiwasi na hali ya mashariki mwa DRC ambapo kundi la M23 sasa linadhibiti miji ya Bukavu na Goma. Uingereza inasema karibu watu milioni 1 wamekimbia makazi yao hivi majuzi. Waziri Nduhungirehe alisema Rwanda inajilinda na haitabadilisha sera yake kwa sababu ya vikwazo.
Rwanda will never compromise its security.
Rwanda kamwe haitahatarisha usalama wake kwa msaada wa yoyote wa maendeleo.
Security, the sovereignty of our country, as
Tutalinda usalama wetu, uhuru wa nchi yetu. Kama serikali ya Uingereza ina haki ya kutetea serikali yake, hivyo hatutabadilisha msimamo wetu juu ya uamuzi huu.
own government. So we will change position over this decision.
Vikwazo vya Uingereza dhidi ya Rwanda vinafuatia kukata ushirikiano wa kimaendeleo kati ya Rwanda na Ubelgiji, na serikali ya Marekani imemwekea vikwazo James Kabarebe, waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Rwanda. Bajeti ya Rwanda bado inategemea asilimia 13 ya misaada na mikopo kutoka nje. Rais Paul Kagame hivi majuzi alisikika akisema kuwa vikwazo vya mtu yeyote havitaifanya Rwanda kuacha haki yake ya kulinda usalama wake. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Naam, kwa taarifa hiyo ya mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza ukasoma moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa internet BBC News Swahili. Mzozo wa DRC, mkutano wa M23 mjini Bukavu wakubwa na milipuko, taarifa umeweza kuisikia hapo, lakini wafahamu wanamgambo wanaochochea uhasama baina ya DRC pamoja na Rwanda. Taarifa hiyo kwa kina na makala ndefu pia inapatikana katika tovuti yetu ya BBC Swahili.
Sawa na saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii ni kuwa kumeripotiwa milipuko na milio ya risasi baada ya mkutano wa hadhara uliofanyika na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wajumbe kutoka Urusi na Marekani wanakutana mjini Istanbul wakati wakijaribu kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kufuatia kurejea kwa Rais Trump katika ikulu ya White House. Na shirika la afya duniani linasema visa vya Mpox bado vinaongezeka na mlipuko huu utaendelea kuchukuliwa kama ni dharura ya afya kimataifa. Hii ni BBC.
Na kukaribisha popote pale ulipo katika matangazo haya moja kwa moja jioni ya Dira ya Dunia, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo yetu unaweza kuyapokea kupitia redio ya shirika mbalimbali Afrika Mashariki, kadhalika pia na ukanda wa Afrika ya Kati, kadhalika na ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili na redio wa shirika mbalimbali. Mimi ni Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, na mwenzangu Nairobi ni Sarafina Asante msikilizaji ambaye umetuandikia maoni yako. Padri Mosha kutoka Moshi, Tanzania anasema mapigano yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanapaswa jamani kumalizika, maana hayana heri kwa raia na taifa kwa ujumla. Simanzi zimetawala, wanakufa raia wengi sana wasio na hatia. Asante kwa maoni yako. Lakini Umivu Kihonza kutoka Iringa Kihodombi, jamani M23 kaeni na Kongo myamalize. Daniel Magusu kutoka Tarime, Mara, Tanzania anasema AU haina meno, ndio maana Waingereza wanachukua tu hizi hatua kwa mataifa kama Rwanda. Haya, Isaya Sambo mpenda amani Tanzania anasema swala la kutengwa kwa taifa la Rwanda karne ya sasa ni la kuchukuliwa kwa wepesi. Badala yake jamani, viongozi wa Rwanda wanapaswa waje na majibu kuepuka kutengwa huko. Maoni yake ametuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Kwingineko ni kwamba kamati ya kimataifa ya wataalamu wa shirika la afya duniani WHO ambao huamua dharura za kiafya wanasema kwamba Mpox bado ni dharura ya kiafya ya umma na bado inaleta wasiwasi kimataifa. Tangazo hili linafuatia mkutano wa tatu wa kamati ya kimataifa ya kanuni za afya kuhusu Mpox. Kamati hiyo ilimshauri mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus kuongeza muda wa dharura ya afya kimataifa kwa kuzingatia kuongezeka kwa idadi na kuenea kwa ugonjwa huo. Awali nimezungumza na Saida Swaleh kutoka BBC kitengo cha afya akiwa Nairobi.
Shirika la Afya Duniani limetaja kwamba ugonjwa wa Mpox unaendelea kuwa janga la dharura la kimataifa, na hii inasababishwa na idadi au visa vya maambukizi vimeongezeka kutoka idadi ambapo ilikuwa imeripotiwa hapo awali. Nchini DRC kwa sasa, kwa sababu ya machafuko na mambo ya ghasia, huduma za afya zimepunguka na kutoa huduma hizo zinakuwa vigumu sana kwa wale wahudumu. Hivyo basi imeonekana kwamba hii imechangia pakubwa kuongezeka kwa idadi hizo.
Naam, Saida Swaleh, mbali sasa na DRC, mataifa gani mengine ambayo yamekumbwa na kiasi kikubwa cha kuripotiwa kwa mlipuko huo ugonjwa wa Mpox?
Katika dakika chache zilizopita, shirika la Africa CDC limetangaza kuwa nchi kama vile Uganda, Congo Brazzaville, Afrika Kusini, Burundi ni nchi ambazo tayari zimekuwa na visa vya magonjwa ya Mpox, na kufikia sasa kumetangazwa kwamba kuna aina mpya ya ugonjwa huo ambapo pia umegunduliwa nchini DRC na umetambulika kama Clade 1A. Hii imetangazwa dakika hivi chache kutokana na mapeperusho au matangazo ya Africa CDC.
Africa CDC, kituo hichi cha kuzuia na kupambana na magonjwa barani Afrika, kadhalika pia na shirika la afya ulimwenguni WHO, wanasema kwa nini bado ugonjwa huu wa Mpox unaonekana kwamba umekuwa ni vigumu kudhibiti, hususan katika maeneo ambayo pia tunaiona kwamba hayana migogoro, lakini bado imekuwa ni changamoto, ukiachana na DR Congo ambayo mashariki ya taifa hilo imeendelea kukumbwa na vita.
Hivi karibuni utakumbuka kuwa kwamba lile shirika la lisilo la kiserikali la USAID, United States Agency for International Development, lilisitisha kutoa fedha katika mataifa ya bara Afrika na hata wale wafanyikazi wake wakaombwa kwamba warudi katika kipindi fulani hadi mpaka pale watakapoafikiana. Lakini kutokana na tangazo hilo imesababisha dharura kubwa sana, kwa sababu wale wafanyikazi au wahudumu wa afya wameshindwa kuwa na fedha na resources za kuweza kucollect na hata kusafirisha samples za wagonjwa ambao wanafaa kuangaliwa kama wanao ugonjwa huu au wako katika hali au riski ya maambukizi nchini humo.
Hatari.
Ndiyo, kando na nchi ya DRC ambapo kuna mchafuko, nchi hizi nyingine ambazo zilikuwa zinategemea pakubwa kupokea fedha hizo na zile mapokezi ya zile pesa, utakuta kwamba zimeweza kusitisha mambo mengi au kazi nyingi ambazo zilifaa kufanywa kupitia kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
Saida, tu kwa kumaliza, tayari kuna mataifa ya Afrika kama DRC yenyewe, Nigeria, Rwanda na Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao walianza kutoa chanjo dhidi ya Mpox. Kuna mafanikio yote ambayo yameweza kujitokeza mpaka sasa?
Hivi karibuni tumeweza kuona picha au za kina mama wakiwa na watoto wao eneo la Kinshasa ambao tayari wameanza kujitokeza kupokea chanjo hiyo. So eneo la Kinshasa tumeweza kuona foleni za kina mama wakiwa na watoto wao tayari wakiwa wameanza kupokea chanjo hizo. Lakini nchini Burundi hapo awali kulikuwa na hali ya ati-ati kutaka kupokea chanjo hiyo, lakini kwa sasa nchi ya Burundi pia imekubali kuanza kutoa chanjo hiyo nchini humo.
Naam, ni mazungumzo baina ya mwenzangu Skola Kisanga na Saida Swaleh ambaye ni mwanahabari wa BBC kitengo cha afya akiwa Nairobi. Tukiendelea msikilizaji, ni kwa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameonya kuwa msaada wa kijeshi wa Marekani utaendelea kuwa muhimu hata baada ya makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano nchini Ukraine ili kuzuia uwezekano wa shambulio jipya kutoka kwa Rais Putin. Samia Awami ana taarifa zaidi.
Sir Starmer atakutana na Rais Trump huko Washington baadaye katika mkutano ambao unaelezwa kuwa muhimu kwa mshikamano wa nchi za Ulaya na mataifa ya Magharibi ambao siku za hivi karibuni umekuwa ukiterereka.
It really is a pleasure to be here and to see that the United Kingdom has such a fantastic group of friends here in Washington.
Ni furaha kuwa hapa na kuona kwamba Uingereza ina kundi la marafiki wazuri hapa Washington, na bila shaka niko hapa kukutana na marafiki wengine wa karibu Uingereza, Rais Trump.
And of course, I'm here to meet another close friend of the United Kingdom, President Trump.
Na ujumbe wangu ni rahisi sana.
My message is really simple, that there is no more important relationship for the United Kingdom in defence, in security, in trade, in tech, in finance, and so much more.
Hakuna uhusiano ulio muhimu zaidi kwa Uingereza katika masuala ya ulinzi, usalama, biashara, teknolojia, fedha na mengine mengi kama ule tuliokuwa nao.
Kiongozi huyo wa Uingereza atajaribu kumshawishi Rais Trump kwamba nchi za Ulaya zitatoa dhamana za usalama kwa Ukraine, lakini msaada wa dharura kutoka Marekani ni wa muhimu na utahitajika, iwe ni msaada wa vifaa vya kijeshi au hata ulinzi wa anga. Sir Starmer alisema anataka kuanzisha ushirikiano mpya na Marekani. Mapema Rais Trump alisema kuwa ni jukumu la Ulaya kuilinda Ukraine na hakutoa hakikisho lolote kuhusu ushiriki wa Washington. Wakati huo huo, wajumbe wa mazungumzo kutoka Urusi na Marekani wanakutana mjini Istanbul wakijaribu kurejesha mahusiano ya kidiplomasia kufuatia kurejea kwa Rais Trump katika ikulu ya White House. Katika mkutano wa simu na waandishi wa habari, msemaji wa Rais Putin Dmitry Peskov alisisitiza kuwa Urusi haitatoa sehemu yoyote ile ya ardhi inayofahamika kihistoria kuwa ardhi yake.
Те территории, которые стали субъектами Российской Федерации, которые записаны в Конституции нашей страны, они являются неотъемлемой частью нашей страны, России.
Maeneo yote ambayo yamekuwa sehemu ya shirikisho la Urusi ambayo yamerekodiwa katika katiba yetu ni sehemu isiyogawanyika ya nchi yetu ya Urusi. Huu ni ukweli usiopingika na ni jambo lisiloweza kujadiliwa.
Это абсолютно неоспоримый и необсуждаемый факт.
Wiki iliyopita, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio nchini Saudi Arabia, ambapo walikubaliana kuanza mazungumzo kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine bila kuhusisha serikali ya Zelensky huko Kiev. Sammy Awami, BBC Dira ya Dunia, Dar es Salaam.
Naam, shukran sana Sammy Awami kwa taarifa hiyo kuhusiana na mzozo wa Ukraine. Na msikilizaji, vilevile unaweza kupata taarifa zaidi kwenye tovuti ya BBC Swahili ambapo kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea kufumka ikiwemo taarifa kuhusiana na Mpox ambayo bado ni tishio la ulimwengu kama inavyosema WHO, ambapo inasema inashughulikia dharura za afya duniani. Imeamua kuwa ugonjwa wa Mpox bado unastahili kuwa dharura ya afya ya umma inayoibua wasiwasi kwa kimataifa. Na vilevile kuna taarifa nyingine ambayo inahusiana na Guinea ambapo mahakama nchini Guinea imemhukumu waziri mkuu wa zamani Ibrahima Kassory Fofana kifungo cha miaka 5 jela na faini ya bilioni 2 za franc za Guinea baada ya kumkuta na hatia ya wizi wa fedha, rushwa na utakatishaji wa fedha.
Sarafina, tutakuja kuiangazia taarifa hiyo kwa kina zaidi hapo baadaye, lakini umeniandikia pia maoni yako msikilizaji katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Jitu la Mtumba ndo majina yake kutoka Shamu Peramio, anasema kwamba anatupata vizuri kabisa, anasikiliza matangazo haya jioni ya Dira ya Dunia. Ali Mrangi Gigiri Mresa, mdau wa Sechuja kutoka Mabibo Vina, Dar es Salaam, Tanzania, anasema kinachoendelea huko Kongo dhidi ya M23 kiukweli kinasikitisha sana. Umoja wa Mataifa hamlioni hili tatizo huko Kongo, tafadhalini liangalieni sana. Haya, wakati wa kwenda katika michezo, mbona unaingia na kutoka tusielewi, kuna usalama na ndo naona umeenda kuichukua nambari 9 twenzetu.
Nilikuwa sijavaa jezi. Haya, asante Skola, na moja kwa moja nianzie pale nchini England ambako nahodha wa klabu ya soka ya Liverpool VVD ama Virgil van Dijk amesisitiza kwamba bado ana kazi katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England licha ya hapo jana kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Newcastle na wakiwa na alama 13 mbele ya Arsenal ambao wanaofuatia kwenye nafasi ya pili. VVD anasema kuliibuka shangwe kubwa, lakini haiwezi kuwachanganya kwa sababu bado wako kwenye vita ya muda mrefu ya kutaka ubingwa na kuweka rekodi katika msimu huu wa ligi kuu.
Ya soka pale nchini England. Nikisalia hapo hapo nchini England, meneja wa klabu ya soka ya Arsenal Mike Arteta amesema ana matumaini kuwa nyota wake Bukayo Saka pamoja na Martinelli watakuwa wanarejea dimbani kutokana na majeruhi waliopata kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya klabu ya Fulham ambao utapigwa Aprili mosi. Arteta alisema kwamba nyota hao wamekuwa wakiendelea vizuri na wamefanya mazoezi ya kuweza kukamilisha kurejea kwenye utimamu kutokana na majeruhi ambayo wameweka nje kwa muda. Nyota hao inaelezwa kwamba ni sababu ambayo imewapelekea Arsenal kuwa nyuma dhidi ya Liverpool kwa alama 13 katika mbio za kutafuta ubingwa wa ligi ya pale nchini England. Lakini sasa kwanza tupate taarifa za usajili na tetesi na Lizi Kazibure.
Kiungo wa kimataifa wa Argentina Claudio Echeverri amekamilisha uhamisho wake wa kudumu kwenda Manchester City akitokea River Plate ya Argentina. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 19 ataongeza nguvu sehemu ya Man City. Alisajiliwa toka msimu uliopita ila alisalia kwa mkopo kwa mwaka mmoja. Manchester United wanatamani sana kutatua matatizo yao ya kufunga mabao kabla ya msimu ujao. Mashetani wekundu wako tayari kumtoa Rasmus Højlund ili kuweza kumsajili Victor Osimhen ambaye anakipiga katika klabu ya Galatasaray kwa mkopo akitokea Napoli. Saudi Pro League iko tayari kutoa euro milioni 240 kwa nyota wa Real Madrid Vinicius Junior msimu huu wa joto, gazeti la Daily Telegraph limeripoti. Nao Liverpool wanamwangalia kwa ukaribu mshambuliaji wa Brighton Joao Pedro kama mbadala wa Darwin Núñez anayehusishwa na kuwania na vilabu kadhaa kutoka Saudi Arabia.
Asante sana Lizi Kazibure kwa taarifa hiyo. Tuelekee pale nchini Ufaransa ambako rais wa klabu ya Marseille Pablo Longoria amefungiwa kwa michezo 15 baada ya kiongozi huyu kuwashutumu waamuzi wa Ufaransa kufanya ufisadi. Tume ya nidhamu ya ligi ya Ufaransa imesema katika taarifa yake kwamba marufuku hiyo ni pamoja na kazi zote rasmi za kandanda, kutokusogea kwenye benchi la ufundi, hatakiwi kufika uwanjani wala kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji. Longoria akiwa mwenye hasira alitoa matamshi ya kusema timu yake ilifanyiwa hujuma na ufisadi wakati Olympique Marseille ilipofungwa na Auxerre kwa goli 3-0. Maoni yake haya yalipokelewa vikali na chama cha waamuzi ambao pia wametoa onyo, na tayari rais huyu wa Olympique Marseille amekwisha kuomba radhi. Sasa ni kupeleke pale Tanzania ambako ligi kuu Tanzania bara imeendelea tena leo hii kwa michezo miwili, ambako mchezo wa mapema kabisa ulikuwa ni kati ya JKT Tanzania ambao walikuwa wanakipiga na Ken Gold na mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Muda mfupi kutoka sasa saa 1 kamili kutakuwa na mechi nyingine, Azam FC ambao wanashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi walikuwa wanakipiga na Namungo. Huu ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pale England usiku wa leo kutakuwa kuna shughuli ikiendelea katika ligi ya England. West Ham United wagonga nyundo wa London watakuwa wanawaalika vibonde wa ligi Leicester City ambaye inanolewa na mchezaji wa zamani wa Manchester na kocha wa zamani wa Manchester Ruud van Nistelrooy. Kwenye Serie A kutakuwa na mchezo mmoja wa mwendelezo wa ligi ya Italia maarufu kama Serie A ambako Bologna atakuwa anakipiga na AC Milan. Na sasa ni kujuze tu matokeo ya michezo ya mpira wa kikapu ambayo ilimalizika alfajiri ya leo, ambako Indiana Pacers waliweza kuibuka na ushindi wa vikapu 111 dhidi ya Toronto ambao walipata vikapu 91. New York Knicks walikuwa wanacheza na Philadelphia 76ers ambako Philadelphia alikubali kulala kwa vikapu 110 dhidi ya vikapu 105. Washington Wizards wao wakachomoza wakalala mbele ya Portland Trail Blazers ambako Portland walishinda kwa vikapu 129 dhidi ya vikapu 121. Brooklyn Nets alikuwa dimbani akicheza na Oklahoma City Thunder ambako Oklahoma City Thunder walishinda kwa vikapu 129 dhidi ya vikapu 121 vya Brooklyn Nets. Miami Heat akaibuka mbabe mbele ya Atlanta Hawks ambako Miami alishinda kwa vikapu 131. Chicago Bulls walikuwa wanacheza na LA Clippers na mchezo huo ulimalizika kwa Chicago kuweza kuibuka wababe katika mchezo huo.
Ukiwa shabiki wa NBA kama unapatikana ukanda wetu wa South Afrika Mashariki inabidi usiwe kulala wewe, wa kukesha tu.
Unabidi ukeshe kuanzia saa 9 ile mpaka hapa saa 12:30 asubuhi mpaka saa 1.
Hatari. Basi sawa.
Hivi naondoke?
Naam, tafadhali.
Asante.